Hakuna Diana Rose ameniambia nisikuje wapi. Mi hata sijaongea na Diana.
Si ndio huyo wanasema?
Sisi tuko kwa platform tumechill tunasikia. Ona, mimi nataka kukwambia hivi. Kama hii story ya Grace ndio unataka kuniitia, mi I'm not interested in discussing that story kusema ukweli.
Yeah. Sitaki kudebate. Nimesema hata sitaki kudebate. No, I even told people I don't want a debate show, a debate on this. Mimi nataka tu you guys you make peace, mkwe marafiki. Hiyo tu. We are not debating anything.
Hapana, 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 Don, that is not possible. That hiyo haitawezekana. Haitawezekana.
Sawa.
I'm not interested and it is not going to happen. Kusema ukweli. And me, hii story tumeiongelelea the whole day.
I know, tushaongelea, nimesikiza.
I don't see the need of us coming here tujirudie.
No, sikiza Maggie, nimesikiza.
Yeah.
No, I will not even allow you.
Maybe you can just analyze.
I will not allow, I said I'm not bringing a debate about this because you guys had already did it. And I respect FYP, alipeana platform, mkaanalyze vizuri.
Yeah.
I don't want to repeat it again. But my thing is just a hand of courtesy. Like, roho irudi chini, roho yake irudi chini, msameane. Unaona, you guys are...
No, Don. I don't want to sit anywhere with Gracie. I'm sorry. That's what I came to tell you. Yes, I don't want. Yeah, and I don't want to discuss anything concerning her. And then on the issue of M, hapo umeandika Maggie versus M.
Tulia kwa M kwanza. Tulia tu kwa M.
Huyo nilishamwachia Mungu.
Tulia tu. Nakuja hapo kwa M. So yeah, Grace umeka X, you don't want to extend a hand of forgiveness, mwelewane. Sawa. Sasa kwa M, Maggie Thatcher, ni nini iliwakosanisha na M haswa?
Sasa unajua Don, wewe unataka tuongelelee mambo za 1900. Kwa nini unataka tuongelee vitu za 1900?
No, because mlikuwa kwa platform moja, you guys were doing a good job, but bado mnaweza sameana tena.
Yeah, and we fell out.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Unaweza kuwa loyal, unaweza kuwa faithful kwa wase, but you will always fail to get that help. So I don't know. I feel for Gracie because this is reminding her about her sick mother and stuff like that, what she went through. But sometimes tukuwe watu realistic. Let us learn, just learn to be watu wenye wako realistic. Na it's not a must wewe ndio lazima upate usaidizi. Na kama umeconfirm kuna mtu ni mgonjwa na kuna mtu anataka usaidizi, just make sure you go through and help. Alafu I feel Maggie probably alikuwa na issue kwa sababu M was doing it na Maggie alikuwa na issue na M. I don't know, sijui kama ndio hiyo time Maggie alikuwa amekosana na M, I don't understand. Hiyo time yenye sijui kama ndio alikuwa amekosana na M, cause Maggie alikuwa kwa platform ya M, that's what I understand. That's what I understand. Na Maggie na M kuna big time issues. Hey! Hey! Maggie na M. Mi hata sijui watasameana lini. I think the people really need to forgive each other now. Forgiveness inafaa sasa tutafute tumobilize wasameane ni Maggie na M. Hawa watu hii beef yao sijui itaisha lini. I don't know beef yao itaisha lini walai. Poa sana. Beef ya Maggie na M, I don't know when it will ever end. Wako na big time issues. M anachukia Maggie na roho yake yote. Maggie anachukia M and hey. So sijui kama ndio maana ilifanyizi mchango ya Gracie karibika ama ni nini. And the question I was also asking, Gracie alimanage kupata any help? Yami mami, Abu Buju, how are you? Did Gracie manage to find any help from M's platform? I don't want to talk about this story, but I don't want it to ikuwe debate, but kidogo tu. M na Maggie wako vita kali sana. I don't know, can they forgive each other by the way? Both of them are fighting over. Yeah, Buju. Abujo Bujo, mambo. But I don't know. Hii vita M na Maggie, it's high time ataishe. Yeah, honestly speaking, hii vita M na Maggie, it's high time iishe because imekuwa for the longest time. Hey, Maya Buju Buju, thank you. Imekuwa for the longest time sana.
Walipigania mwanaume au D. No, I think sijui, nasikia sijui ni story ya waibu, acha niite Magi hapa. Nione Magi atakuja hapo kweli. Unajua Magi. We want to debunk his story. Ah, ya Grace hata imeisha. Wacha niweke hapa. Wacha niweke M versus Magi. Magi versus M. Magi versus M. Nasikia ni story ya mwanaume. So we need to understand kwa nini hawawezi elewana. We need to understand kwa nini hawawezi elewana. Walikuwa na date Papa D ama ni nini? I don't understand. Unaweza pata kuna mtu mmoja labda alikuwa na date Papa D ama kuna mtu mmoja alikuwa anataka Papa D and the other person was jealous. Papa D yuko UK ama yuko US? Guys, Papa D yuko US ama ako wapi? Ako UK. Kama Papa D yuko UK, then that's a person who's closer to him. Oh, UK. Oh, okay. Hey. Kama Papa D yuko UK, then that's someone who's closer to M. Sasa M akuwa anataka probably Maggie akuwe closer na Papa D. M akamark territory. Na Maggie Thatcher mmoja pia ni msemo mwenye anaendanga kwenda. Elewa. Maggie Thatcher ni msemo mwenye anaendanga kwenda. Sasa sijui kama walikosania pesa ama ni nini. Because hii chuki ya Maggie na M, I don't know. Kuna time itakuja kuexplode. Ushasikia M akiaddress Maggie. Huyo mtu wa matumbo maini. Huyo mtu wa matumbo maini, roho chafu, taka chafu hata M anaita Maggie matumbo maini. Kwa nini niko dark? Mnaniona? Am I dark? Am I dark? Guys, hebu tap, mutap. Niko dark. Oh, niko dark. Why? Oh, why? Am I dark still? Amila, mambo. Am I dark still? Oh, niko sawa. Sasa acha niite. Emma atakuja hapa. Emma nafukuzwanga hapa na moderators wangu. Ah, aki moderators mwachenge kunikosanisha na watu sometimes. Emma nafukuzwanga hapa na moderators. Will she really come? Let me see. Where is she? So mnisaidie kushare live na M. Mnisaidie kushare live na M. Air Force One mambo. Ako wapi huyu? Ako wapi huyu? Kwa nini ile nini? Let me check ako hapo. Ako wapi? But I don't understand. Hiyo story ya Grace na Maggie Muja ilianza kwa platform yangu. Jana venye Maggie Thatcher alikuwa hapa. Jana venye Maggie Thatcher alikuwa hapa. Mimi nilitumiwa message na nikikuwa TikTok singeweza kuona hiyo message. So after ending my live ndo nikapata message. I didn't know this thing was going to escalate. Mimi sikuwa najua inaenda kuescalate. But ilikuwa hapa, ilianza hapa hapa venye watu walikuwa live hapa juu. So I didn't know. Kumbe nilikuwa hapa hivi. Maggie ingefaa angushwe hapa chini. Lakini hizi vita zenyu mwache. Hebu niite Grace kwanza niambie wasameane. Pamoja sometimes ni msamaha. Sometimes we must extend mkono ya msamaha. Grace kuja hapa. Grace mja ni dadangu. Watu wasameane tu pia. Mnisaidie kushare live na M pia. Mnisaidie kushare live na M. M ni best yangu, tumetoka mbali na M. Na tutakosana na bado tutarudiana tu. Watu kosana na bado wanarudiana. She's my very very good friend.
Guys, munisaidie kushare live na M. Watu wenye wako hapa, kama una follow M, nisaidie kushare live na M. Nimeshare live na Maggie Thatcher pia. Maggie Thatcher atakuja hapo kweli. Maggie Thatcher mja lazima apate approval ya Diana Rose. But I need Gracie here. Munisaidie kushare live na Gracie pia. Is there anybody helping me to share the live with M? Nani hapa ananisaidia kushare live na M? Because apparently sio ni M. Wacha ni guys, to tap. Emma anakam, nimecall Emma, ako na group call. Yeah, she is coming. Where's Gracie? Is Gracie here? Wah, leo nimekuwa na siku mrefu. Hey, my head is paining. Nimemeza dawa, I hope ipungue. Where Gracie kuja hapa? Where's Gracie? Hebu munitapio screen Gracie. Gracie ndio huyo. Pum, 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 pum. D amekataa Maggie akuje. Si niliwaambia Diana isikubali Maggie akuje hapa. We, unajua shida ya TikTok, listen. The problem with TikTok, ndio kwa kina kitu akina Diana inafaa jue guys. Hizi vitu za TikTok tusichukuenge serious. I might disagree with you today, but that does not mean that we are enemies. That does not mean that I don't like you. Me being your friend or us being friends does not mean that when you're on the wrong side kuku call out. I have friends here, wakinikiko on the wrong, they say, Don, hapa uko vibaya, uko vibaya. Hey, it TikTok. And that is what Team Bipolar also needs to get it right. Unaona? Sio lazima mtu akienda mahali fulani lazima apate permission ya mtu mwingine. Hiyo ndio kitu itakuwa inaweza kuja kuharibu Team Bipolar very soon. Unaelewa? They really have such a strong team. I like them. I love them. I love how they debunk their issues, how they debate, how they analyze things. I love their intelligence. And you say the women were very bright. But kuna hizi tu nini zingine, tu pedo pedo zingine. I don't think if it fits them, honestly speaking, it doesn't fit them at all. Sometimes I think it's just good. It's just good when we can be having conversations na tunasema hapa ni mbaya, hapa ni mzuri, unaona? Eh? Ama comment section mnanidanganya.
Wewe Don. Naona umenitag live mara kadhaa alafu nasikia uko hapo ukisema ati mimi siwezi kuja hapa bila permission ya Diana. What do you mean?
Nini, si kuna comment section anasema tu amesikia Diana anasema tuwezi kuja.
Wewe koma. Wewe Don, wewe koma.
Wacha ni block yeye. Kuna mtu ameandika hapa, wewe nina kublock. Yaani comment section anapenda kuchua lo. Napigiwa. Eh?
Hebu ngoja Don.
Eh. Ni huyu huyu Beauty Jaber. Wewe Beauty Jaber nitakublock.
Ona.
Eh.
Ona, sikiza Don, wacha hizo panganga zako wewe.
Eh. Ah.
Hakuna Diana Rose ameniambia nisikuje wapi. Mi hata sijaongea na Diana.
Si ndio huyo anasema.
Sisi tuko kwa platform tumechill tunasikia. Ona, mimi nataka kukwambia hivi. Kama hii story ya Grace ndio unataka kuniitia, mi I'm not interested in discussing that story kusema ukweli.
Eh. Sitaki kudebate. Nimesema hata sitaki kudebate. No, I even told people I don't want a debate show, a debate on this. Mimi nataka tu you guys you make peace, mkwe marafiki. Hiyo tu. We are not debating anything.
Ah, ya, hapana, hapana, hapana Don, that is not possible. That here haitawezekana. Haitawezekana.
Sawa.
I'm not interested and it is not going to happen, kusema ukweli. And me, hii story tumeiongelelea the whole day.
Ah, no, tushaongelea, nimesikiza.
I don't see the need of us coming here tujirudie.
No, sikiza Maggie, nimesikiza.
Yeah.
No.
Maybe you can just analyze.
I will not even allow you. I will not allow, I said I'm not bringing a debate about this because you guys had already did it. And I respect FYP, alipeana platform, mkaanalyze vizuri.
Yeah.
I don't want to repeat it again. But my thing is just a hand of courtesy, like roho irudi chini, roho yake irudi chini, msameane. Unaona, you guys are
No, Don. I don't want to sit anywhere with Gracie. I'm sorry. That's what I came to tell you. Yes, I don't want. Yeah, and I don't want to discuss anything concerning her. And then on the issue of M, hapo umeandika Maggie versus M.
Ah, tulia kwa M kwanza, tulia tu kwa M, tulia tu.
Huyo nilishamwachia Mungu.
Nakuja hapo kwa M. So yeah, Grace umeka X, you don't want to extend a hand of forgiveness, mwelewane. Sawa. Ah, sasa kwa M, Maggie Thatcher, ni nini iliwakosanisha na M haswa?
Sasa unajua Don, wewe unataka tuongelele mambo za 1900. Kwa nini unataka tuongelee vitu za 1900?
No, because mlikuwa kwa platform moja, you guys were doing a good job, but bado mnaweza sameana tena.
Yeah, and we fell out.
Nataka kuwaletanisha pamoja, but it wasn't something serious.
And we fell out. People fall out. No, Don. Wewe si Kofi Annan. Wacha hiyo story yako ya kujaribu kukua Kofi Annan. Yeah, you are the one who thinks it wasn't something serious. But it was something serious. Because both of these people have something to do with my father's death. So please, tusiende huko. Tusiende huko. Yeah, just leave things as they are for now.
Haya, sawa, nimeacha. Wacha watu wanakwambia hapa hivi Maggie, tuende, sitaki hii kitu escalate.
Yeah, sasa wewe fanya hivi. Ebu tuende zile tap tap zako. Wachana na hizi story. Zimeisha.
Tap tap ni baadaye, sio sahi. Na ulisema unatumia Lion, huko unatumia Lion.
Sasa Don, bila kutolea Lion wapi? Tuko na wewe Kenya. Lion inatoka wapi?
Ai, wewe si nilisikia ulienda majuu, bado uko Kenya?
Niambie. Hebu niambie banki yenye tunaenda kuvunja tutoe Lion.
No, but si nilisikia ushaenda majuu. You are still in Kenya.
Nani amekuwa nani anani?
Ai.
Incoming call from Mugambi. Identify.
Wewe Maggie anakuja, mtulie. Eh, she's about to drop.
Niko na hapana we, it's not Team Bipolar calling me, mnasema Team Bipolar, Team Bipolar me.
Yaani kimbipolar mkiona tu Maggie mahali, mkiona Diana mahali, Diana twende.
It's some of my relatives wananipigia simu hapa.
Maggie twende.
No, it's not Team Bipolar, comma. It's not Team Bipolar calling me.
Mimi nilisikia ulishaenda US, uko US. Kumbe bado uko hapa Kenya. Huyo ni boyfriend. Huyo ni boyfriend, shika simu ya boyfriend.
Ebu tuonane baadaye.
Ah, baadaye. Ah,
Ah, we koma, wachana na story mingi. Najua ni machai unatafuta.
sio pachai. Ah, tutaonana baadaye. Kwani Maggie ameshuka ma? Lydia, thank you. Ah, wacha nikushukishe Maggie basi, maybe uko on call. So listen, mi nasema ladies, mjifunze kusameana. Watu wanasemana left, right, center, mbona nyinyi hamtaki kusameana? Ah, nyinyi ladies, vitu kidogo kidogo, kitu kidogo shwa, mnataka ikuwe kubwa. Kitu kidogo tu hivi mnataka shwa, imekuwa kubwa. How about mkisameana, mwelewane, you guys will still do big things. Hata JB bado anaweza sikilizana hata na kina Diana. Kwani ni shida? Hata wewe, hata JB, thank you mamas. Hata JB wanaweza sikilizana hata bado na kina Diana. And they can still make a good team. Wewe ndio yule bwana Asindi. Gasia takataka, idiot, kumanyoko, wacha nikublock. Idiot. Uko na sura kama matiti ya nyoka na unakuja kuniuliza swali za ujinga hapa. Mimi ukiniona naweza kuata bwana mtu kama huyo. Mimi ukiniona, hii ni shetani gani imekuja hapa kunisumbua? Bwana, shetani gani? Nimekuwa tu na siku mzuri, siku mzuri, shetani nakuja kuniandama hapa kwa comment section.
Let them, at the right time they will make peace. Okay, at the right time they can make peace by the. But don't be surprised. Utapata huyu ati mbona jina Mtaratara kwa mdomo wangu. Utapata huyu Maggie Thatcher amekuwa mabeshte na M very soon. Hii TikTok, you will never know. Hapa TikTok usiingilenge vita za watu. So unaona akina Diana wasikilizani na JB. JB is not my enemy. Lazima bado ni beshte yangu au bado ni mabeshte zangu. Ukitaka kuingilianga tu hizi vita za watu na take sides, utajipata katikati. Ona Diana alisikizana na Mwakio. Na kuna watu tu kwa Mwakio walishikia Diana. Huyu huyu. Kuna watu kwa Diana walikuwa wanachukia Mwakio. Ona all of a sudden wanaelewana. Ni watu wenye muli take sides mko wapi sasa? Na kuna ingine sijasikia. Sinasikia Boscan na Diana pia walisameana ama? Guys, si Boscan na Diana pia walisameana? Who started initiating? Nani alianza kuinitiate forgiveness, kuuliza forgiveness? Nani alianza? Mimi niliona tu FYP. Huyu jamaa wa nini akisema oh sijui nini nini, mimi sitaki shida na wewe, nimekuwa na maneno mingi. So who started between the two of them? Boscan alianza kuomba Diana msamaha. Wow. Oh, Boscan. Okay, did Diana respond? Cause yenye nili witness ni ya Diana na Mwakio. Hii ya hawa watu siku witness. Diana alirespondia Boscan. Diana alirespondia Boscan. Yeah, comment section. Si mnajuanga hizi vitu zote. Did Diana respond to Boscan? Ama amuko sure, amujui? She did not, which means Diana hajamsamea. So if Diana did not respond to Boscan, meaning Diana hajamsamea. So nini ilifanya Boscan akaomba Diana msamaha? Lakini no. You mnadanganya. Kwa birthday ya Meru Pretty, guys. No. There's something. Kwa birthday ya Meru Pretty. Unakumbuka kwa birthday ya Meru Pretty? Aki, your nose iko wide. Nini mbaya na nyinyi leo? Ni nini mbaya na nyinyi? Dembe Zuma! Nini mbaya na nyinyi? Mapua yangu imekufanyia nini? Mungu Baba, nimechoka. Mapua yangu tu unasema ni wide, inakuconfuse. Mapua yangu inakuconfuse aje tena? Dembe Zuma, hawa watu wananichokesha. Mtu anakuja tu hapa anasema mapua yangu inamconfuse aje? Hey. Mapua yangu inakuconfuse aje? So tuende. So kwa birthday ya Meru Pretty, Boscan was there. Mtaratara akaingia. Hey, mi kitu hata nilishanga Mtaratara na Meru Pretty tena wamekuwa marafiki. Lakini TikTok. Diana na Meru Pretty wamekuwa marafiki. Okay. Mtaratara akaingia, Mtaratara, I think Mtaratara ndo alikuwa MVP. Mtaratara ndo alikuwa, I think, but ya Meru Pretty, I think Mtaratara was the MVP or something, I don't know. Because nilikuwa naangalia pale juu Mtaratara ndo alikuwa ametoa the highest coins. Mtaratara huyu, the lady ni tajiri, msimuone tu. Mtaratara anaweza rusha 10 lions in a day. Msimuone hivi. Mama, yako nayo hiyo. Kesi ya Kolo alifund kufund mpaka hata karibu akoniwe akajitoa. Sasa Kolo pia nasikia karibu akone Mtaratara.
Lakini Mtaratara pia ni mjanja bontao. Acha nichekeshe kidogo. Jamaa Kayole karibu akone Mtaratara. Mtaratara alikuwa anaangalia na jicho sampako. Anaangalia, anaangalia, anaangalia. Kula kadhani Mtaratara ni fala. Kama juu Mtaratara kuna akili ya jiji ya Nairobi. Msichana kutoka Ingo amechanuka, kichwa imepanuka, imechapa kitabu na inajua kora yote. Jamaa Kayole akaangukia patufu. So what was I saying? Back Jamiru Pretty, kulikuwa na Diana Rose hapo, kulikuwa na Mtaratara na kulikuwa na Boscan. Boscan mpaka akapatia Diana Rose mic. Diana Rose akasema thank you Boscan. So mnataka kuniambia ni watu wenye hawajasameana? Mnataka kuniambia Mtaratara ndio huyo alikuwa huko, ndio huyo Mtaratara. Hata alikuwa hapa nikamuuliza hiyo swali akajibu. Sasa mnataka kuniambia wajasameana? Because Boscan alipatia Diana Rose mic and Diana Rose akasema thank you Boscan. What's happened? Thank you Boscan. So hebu kuja nikuulize hiyo swali na ni Mtaratara unijibu because you are there. Sitaki debate za chai nini. Leo nimechoka, nimekuwa na kazi shughuli mingi sana, sina hata nguvu.
What's the question?
Having to do with Sudan. It was not
Remember, as you proceed with your question, I have the obligation to remain silent if I feel uncomfortable.
Wewe acha hizi kizungu zako mingi, tuko Kiswahili sahi, kizungu peleka class. We, si Diana Rose na Boscan wamesameana? Because mkikuwa kwa platform ya Meru Pretty, Boscan alipatia Diana Rose mic, Diana Rose aka acknowledge akasema thank you Boscan. I was asking these people who initiated kuanza kuomba forgiveness, watu wanasema Boscan. And I've asked these people, did Diana Rose respond? They say no. Which I'm telling them, I don't think so, because I saw Diana Rose kwa Meru Pretty, Boscan alipata mic aka acknowledge. Akamwambia thank you Boscan. Si inamaanisha hao ni watu wenye wako to good terms ama
You are making assumptions and you are asking, wacha nisonge.
uko na echo? Uko na echo?
talking about the different wars.
You are making an assumption and you are asking a wrong party.
We're going to go at it.
I am Mutaratara. I'm neither of those two parties. So how can I give you a response on behalf of the two parties that is not myself?
But you are a witness. But you are a witness there.
Which witness?
Did you okay?
Witness for what which?
Let me ask you this question because I saw you there, ulikuwa kwa guest when Boscan handed the mic to Diana Rose and Boscan said Diana Rose chukua mic. Did Diana Rose respond like thank you Boscan?
How can I answer such a question, Don King? You and I know clearly we cannot make assumptions, and I cannot tell you what you want to hear.
No, you are there. You are a witness.
You can courageously face Diana or Boscan and question them appropriately. Otherwise, these are wrong questionnaire to a wrong recipient. I can't be a good person for the interview.
Unaogopa? No, but I'm just asking you.
Yeah.
Did you witness? It's like, did you witness that kind of conversation?
Which issue of witness when we went with the Kanda ya Miraa kwa birthday yote mzima, everybody went there. How can we appropriately answer you things you want to hear from wrong parties? Make your questionnaire to correct interviewers.
Hizi kizungu zako za Kiswahili.
Interviewee, sorry.
And I got a call from
Yes, that questionnaire is not good for me.
Ongea hata na Kiswahili.
I should not be the right specimen or selection of the population responsible to respond to such a question.
Specimen tena. Let me ask you the last question.
Yes.
This has got nothing now to do with sijui nini Boscan na Rose. Now this has got something to do with you. Ulifika wapi na story ya Polo na Liz?
How are you asking me that question? Were we going to Nazareth, Canaan, Egypt, or where?
working with the Crown Prince was amazing because he mentioned Sudan yesterday.
At some point you are financing them.
It was the place on earth called Sudan.
Can you provide a certificate of sponsorship I offered to them? Do you have a certificate?
Sudan still
Do I have an organization that finances people?
culture and the whole history.
Can you produce any legitimate document?
proving me as a philanthropist to the mentioned parties?
He said, that would be the greatest thing you can do. That would be great for.
So you want to say,
When you use certain verbiage, you must produce legitimate documents to prove that Mtaratara is a sponsor. He has an organization that supports women who have been abused. Their punami is put out here.
So were you in any way in contact with Liz about the case that was going on previously?
So I went to the war
Contact, what do you mean?
United Nations Security Council.
Were you communicating? Have you ever communicated to Liz regarding the case that was at Gigiri?
Have you not communicated? So what will it prove you to ask me leading questions of yes and no in a matter that you're not an interested party? Why are you the judge today? Why are you vested as the speaker?
Okay, so that question will not be answered. It's okay.
Mm-hmm.
Abro ni simu, niko na vita ingine kidogo na nitakupigia.
Oh, so just call me. You know where to find me. Yeah.
Sasa abro.
Yeah. But next time, if you call me a sponsor, you should produce a legitimate certificate where I...
Bye. Wacha kizungu mingi. Sasa wewe na Boscan mko sawa na Meru Pretty. You guys are good. Wewe na you.
Where did I have bad blood with Boscan?
Okay. Meru
Boscan is a content creator. Where did I have any bad blood with Meru Pretty?
Pretty now. Meru Pretty now you guys.
Where? Bad blood where? Which?
I said, the result of it,
Hmm? Can you substantiate?
We'll just get you in a certain corner one day.
So today you will not found me.
We'll find you in a certain corner one day. Alafu ndo tuta you this, you said this, you said this, you said this. But anyway, I'm just telling people it's good to make friends and also encourage your friends kwa hiyo timu yenu. Wache kuchukuliana chuki. They should make friends. They should extend mkono ya nini sabaleheri, mkono ya msamaha. People need to come together.
You and
They should bury, listen, they should bury the past so that you and Meru Pretty sasa mko marafiki.
I.
See, pia had your friend.
Who told you we were enemies? Who told you we were enemies to begin with?
No, you had some, okay. You guys had some disagreement.
An altercation does not substantiate a relationship people have.
I've not said, listen, I've not said that you guys, okay, probably you guys had an altercation that made us feel that you guys are not like in good terms, or maybe you are enemies.
And that is why you have to define, always, people have to define, listen, people have to define feelings are emotions and not facts.
So we judged you. We judged you.
And I know
You get that? Feelings, you're having emotions, you're becoming judgmental, subjective, and not objective.
Anymore.
And that's not a fact. If it is not fact, it cannot be substantiated.
Listen, when we have altercations here on TikTok in a public platform, the comment section will always react differently. There are those that we believe you guys are not in good terms, and since you're not in good terms, probably you guys are enemies. That was the feeling that most of people had. But now that you've seen you guys together, that is what we want. You see, we want people to understand each other. We want people to talk with each other. You see, and that's what I've said. Based on what you have done, can you also advise your friends from the other side? Hizi vita
Listen, before you tell us, before you tell what you have done, what others should do, emotions, how you perceive things. When people make perceptions, sometimes they are under the influence of adrenaline, making perceptions of things that might not be true, that need investigations, that need facts to make a decision. So how people feel, it is just judgmental opinions. And that's why cases are not done in a forum of opinions, but from factual standings of orders and laws that govern situations.
Iwinjo?
Oromo, Oromo, awinjo. Sawa sawa.
And that is what makes me different from Taratara and what makes me from my true identity.
Oh.
Iwinjo? Don the King is different from Donald Chiloba.
Oh. Wewe, I'm not Chiloba.
Otiende.
Yeah, koma, koma, koma. Aya, sawa. It was nice having you. I will call you.
Kidwa Manya, just look for me. I'm available. I have 2 days off.
Sawa, sawa sawa.
Haya.
Okay, let me bring my next friend, my next guest up. Leo niko mapapatanisho. Hey guys, it's always good to talk to one another. Let's make peace. Kwani lazima tukune watu wanapigananga tu kila siku. Tumechoka na vita. Tunaendelea Christmas. We are almost approaching Christmas. Tukiapproach Christmas, to approach Christmas na amani. Tunaenda kufungua mwaka mpya. Unaelewa? Tukienda kufungua mwaka mpya, tufungue mwaka mpya na amani. Let's be together, maze. Haya, let me bring my next guest. My next guest is here. Basi make peace with BK. Mi sina issue na BK. Mi nilisemanga tu I just don't like what he does. You see? And if you do certain things, I will not engage with you. And I've always said I don't hate people. I've said many times, I just don't like what he does, how he trolls mothers, dead people, children. You see, kama kuna issue na mimi, come for me, mimi tu Don. Wacha kukuja unataka kutusi sijui my late mom, my late dad, unataka kutusi watoto wangu, nini nini. These are people that don't know you. These are people probably before they died, they never even knew you existed. Kama una feel mimi ndo nimekukosea, watu wangapi wamenikanyaga hapa mimi just for me? And that's very much okay. Why would you come after the people that I'm related to? The people that probably do, like watu wenye kukukosea. Alright, and that's why I said I don't like the things he does. Akikosana na mtu, oh, kaburi kaburi, mamako atafirwa huko, sijui nini nini, sijui nini. Look the way alikuwa na sijui anaenda na kuna time sijui alikuwa anacharaza nani, and he was using the late Chira, sijui aende kwa hiyo kaburi, sijui, some things if you listen and these are adults, unasikia vibaya sana. And that's what I've always said many times, tafadhali tukikosana tuache wazazi kando, tuache watoto kando. It doesn't make sense. Mimi ukitaka kunitusi matiti 12, meno 12, sijui matako kubwa, matako big, mimi nitusi, it's okay. At least it's me for me. Unaelewa? So me, I always don't have issues like with Big Boscan because I just don't like the things sometimes he does. Unaona? Yes, hey, mambo. Hey.
Poa, poa Don. Hi.
Hi, ulibadilisha profile picture?
Ah, nimeka sasa yenye inaonekana vizuri.
Na hizi vitu zinakanga tu matu shetani tu shetani. Mmoja sometimes inashtua mtu anadhani wewe pia.
No, that is a red angel. I'm a red angel.
So in your imagination malaika wa Mungu anakaa hivyo.
Alafu no, I evolve. Nilianza nikiwa black angel, nikakuja black winged angel, nikakuja golden winged angel, and now I'm red winged angel. Na evolve with time.
Usipochunga utajipata kwa hizi vitu za cult, mtoto wetu.
No, aki si a cult, I promise.
Venye leo nimekuona na dogi ingine huko paka nikashtuka nikasema sasa huyu amanza uganga. I didn't know hata ni dogi. Hiyo ni sude, inaitwa Rex ama sude.
Hiyo si ni mbwa tu.
Umbwa iko na manyoya yote imefunika inakaa. Kwa mimi I thought imebeba kama mtoto fulani ako na nywele, watoto wazungu manywele ni mingi.
Kwanza hiyo ni moja, niko na mbili, moja ni ya white, ingine ni ya black.
Hey, nyi watu wa relationship wazungu mmetuchosha. Anyway, so let me put a disclaimer before we continue. There's nobody mwenye ako na right ya kuangusha M hapa.
Okay.
Mimi ndo nimeinvite M hapa. So please, if you are a moderator, usiangushe M hapa chini. Hiyo ni sheka disclaimer. Moving forward, nataka watu waelewane. That's what nimeleta Magipacha hapa. We had a conversation Magipacha, nimeleta Mtaratara, hata Gracie pia atakuja hapa hivi. Naelewa. So mimi sitaki violence kwa platform yangu. All my supporters be free, unaelewa? All my friends be free, unaelewa? I've taken time to build my platform with people that have supported me from scratch. Unaona? Sometimes having a disagreement does not mean that hatuwezi elewana. Having a disagreement that mimi naweza kuwa nimekukosea, nitakuja kukuomba msamaha. Unaelewa?
Kama umemkosea, takuja nikwambia umenikosea, but that should not make us go usionekane pale, usionekane pale. And comment section pia mwachinge kuingilia vita za watu wengine. I only want M here. Ni unaleta watu moja moja. So moderators don't up people. That's why Mtaratara was here alone. That's why Maggie Thatcher was here alone, and Gracie will also be alone. And there's also one person. So M,
Yes.
karibu sana. So me and you, we had a misunderstanding. I was just addressing something. Nani alinitafuta, our friend Amo.
Okay.
Maybe you misunderstood, but maybe I told you in a public platform and it was not right me telling you in front of people. I could have looked for you. Alafu, uko na echo.
Okay, wacha ni vile na charge, wacha nitoe. Wacha alafu ni
So maybe I told you in a public platform and it wasn't supposed to be like that. Yeah, so there was also a friend of yours who reached me apart from Amo, our common friend, akasema, "Hey, kwani hizi vitu zenyu na M msuluhishe because it's not nice." Nikasema hakunanga hata vitu serious tunakosana. So hata mamoderators wangu wengine hawana issue, they don't have big issues with you, and I'm also, if they are here listening to me, you guys, come on, let's be together, let's be a family. Kama kuna issues tuna address in the best way, tunaweza kutana chini ya tent, tunaongea, then we move forward. Kesho nitakuwa kwa shida hapa hivi, nitahitaji hawa kina M, nitahitaji probably akina Maggie Thatcher. You never know, hata naweza hitaji Boscan. Unaona, naweza hitaji tu Boscan because human is to error. Sisi ni wanadamu, sisi sote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. You might naweza kuwa tina kuchukia leo na kesho nipate nimegongwa kwa barabara. Ule ni Don, wacha maskini ya Mungu, acha nimsaidie. Ule ni nani maskini ya Mungu, acha nimsaidie nimpeleke hospitali. Unaweza pata uko hospitali, mimi ndio nimeenda kukudonetia damu. Niko hospitali, wewe ndio umekuja kunidonetia damu. So why must we hate each other? Let's keep on moving. Tuishi maisha mzuri bana. Sasa Christmas ndio inaelekea. Tukule Christmas vizuri, New Year ndio inaenda kufungua, tufungue New Year vizuri vizuri sana. So M, if you felt offended here, let me apologize for that day. Haya, chukua mic kabla tuende story nyingine.
No, it's okay. And I made it clear, like you and I will never fall out. I feel like your moderators didn't want me here, and I told you that I'm going to do them a favor. I won't come. But it doesn't mean that there's anything like me between us, like nimekasirika. I mean, I just said, well, they don't want me here. It's not you. Well, I won't come over. Yeah, and that's what I decided. Yeah, but no offense. Mi ningekuwa na ubaya ungeona tu ni but sikuongeleshei kwa WhatsApp. No, me I just told you the way I feel on WhatsApp, and I just said I'm gonna do them a favor and just leave the platform.
Well, this is home.
Yeah.
Hii platform nyingi ndio mlinisaidia kutengeneza. In fact naweza sema you are one of the founder members. Tumetoka mbali. Hapa ni kwako, huko kwako pia ni kwangu. Unaelewa?
Absolutely.
Yeah. So hiyo tu, let's buy hiyo, let's bury it under the bus. Hiyo ingine nita control, so you are good. Hii echo yako ama ni
Nilikuwa nimeingisha kwa charge, alafu hii simu hainanga WhatsApp. Hebu nitry tena nijaribu kwenda pahali alafu nirudi, haina WhatsApp. Ni kwanza ni iPhone hiyo kubwa ile mpya.
iPhone 13?
So no, 17. So shida ni nini? Nilikuwa nimeingisha kwa charger. Hebu nione niingie nifungue kitu kingine alafu nione kama nikirudi, na sijaweka hata WhatsApp yangu hapa. So sijui nitaenda wapi. Let me try.
Okay. Faith and Peters, how are you, my sister? Faith, ulinitusi vibaya jana, but ni sajuzi ama sijui jana.
Imeenda sasa?
I think that's okay. Haya, sasa M, hii story yako na Maggie ni venye unaona venye story ya Gracie imekuja na ilifanyika tu kitambo.
Yes. Yeah.
And Gracie called me today. I had a phone call with Gracie. Nikamwambia Gracie, ameniambia kitu I didn't know. Maybe this thing happened before nikuje TikTok. She explained a part, nikasema you thank God at least kulisaidiwa chini ya maji and let it go. Unaelewa?
Yeah.
Tumeongea naye vitu mingi kwa simu. Gracie, unajua sisi naye ni neighbors. Unajua mama Gracie mimi. So history yako probably it will keep on evolving. So ndio mimi nataka kusema bado umeshikia Maggie Thatcher machungu.
Ah, no, Never, mimi nilikuwako, me, I just was reciprocating. Unaona vile mtu anakuongelesha, you do the same, but I'll never do that to her. Kama hajanifanyia kitu chochote, mimi siwezi mtusi. Mimi hata si, I will never harm her. She's a single parent, na ile image yenye naweza leta nikimdhulumu, like it's just it makes me feel like really bad kwa sababu she's a single parent, na mimi hapa nikijisimamisha na nikisema na support single parents na yeye ni single parent, it doesn't make any sense at all, at all.
Leo nimeona tone umetumia kumwita and I was so touched. I was like, "Oh my goodness, that's M." Like the tone was so soothing. It was so like Maggie, and I was like, "Oh, kumbe people can always just forget and forgive each other."
You have no idea. Ye mwenyewe anaweza kuambia the way I loved her. I did, it just happened, whatever happened happened. But mimi sinanga, mi ni ule mtu nilikuwa najaribu kukua that bad person kwa sababu I'm trying to do the same that she's doing, because akiniita, akinitusi, and I'm trying to do the same, I want to hurt her just the same, which is stupid. It doesn't work like that. So mimi nilikuwa najaribu kufanya tu hata yeye feel the way she's trying to make me feel, but I have nothing horrible against her. Kwa heart sina tu ubaya, na ati ningekuwa na ubaya ningekwambia hapa. Sina tile ati kitu yenye inaniumiza kwa roho, ati namchukia. Oh, no, I was just doing it because she was doing the same, so I had to do the same. People on TikTok wanasema ukuwe kichwa ngumu, ukikuwa we si kichwa ngumu, we ni mnyonge. But in real life, I never would have done that. Mi singemtusi ama anything. Like in real life tumekosana, I'll just keep it. Na mimi in real life sijaikosana na mtu. In real life mimi sijaikosana na mtu in my life ever. Workmates wangu wenye tuliandikwa nikiwa Kenya Police kama veterinary wao, I've never, sijaikosana nao. Mimi job huku UK vile I started since 2011, sijaikosana na mtu. In real life sijaikosana na mtu. Yeah, so meaning that my mom used to tell me, if you cannot get along with me, if somebody cannot get along with me, they cannot get along with anyone, because I'm that easy person. Wale wamama wenye
Imagine nimekuwa.
Wale wamama wenye nakuanga nao kwa platform wanaweza kuambia mimi hata mama alikuja hapa anajifanya mtoto ni mgonjwa kabisa, anadanganya, but I never told her off. Nilimwambia ungekuwa kwa platform ingine ungetusiwa wewe. It's just that I'm not that kind of a person. Na nikamsaidia, nikamsupport, nikamwambia just take care of the child, usimfanye akuwe mgonjwa. Ukineed anything just come over, we are going to support. Sinanga hiyo ati hata mtu akikuja kudanganyana kwa TikTok na akuje kwa platform yangu. Unaona hata hizi mambo za Miskara vile walisema ni uongo. Mimi me and Miskara we are good. Mimi siwezi I don't judge people. Mtu kama Budohi, me I'm good with Budohi, tunaongea hata kwa TikTok. Mi nilikuwa yani there's no way mi naweza sema mtu ameibia watu. Me I'm like, huyu mtu ni mgonjwa, there's a reason why ametafuta njia apate pesa. So I'm just like that.
Oh, nice.
I don't carry that burden ya kukasirika. I don't. Yeah.
So there are bad things you once said about Maggie. They are so bad, the bad things she has said about you. So on your side, not even forget, not even sijui, on your side, do you feel like you are remorseful and probably you need to ask her for forgiveness?
Absolutely, absolutely. That's not me. That's not me. And I don't want to nifungiwe kwenda mbinguni kwa sababu ya vitu zenye nilifanya zenye zieleweki once in my lifetime.
We bora umeomba msamaha, ni mtu mwenye anafaa kusamea, hata kama binadamu amekataa kusamea, bora Mwenyezi Mungu akikusamea, you are at a better place.
Absolutely.
You make peace with God, you make peace with God first, then you make peace with human beings.
Absolutely. Absolutely. Sina kinyongo na yeye, sina ubaya na yeye, mi whatever happened, me this is TikTok.
It is one of that burden yenye nimecarry for a long time. I don't want to carry it anymore. Sometimes in life, mtu, I believe in stoicism, whereby when you are not in control of stuff or situations, that is when you can prove, you can either, the way you react to that, the way you react to that situation where you're not in control of it, it makes a massive difference. Like wewe mwenyewe utapungukiwa the way utareact. Kwa hiyo ukibehave, ukireact in a positive way, utabaki ukiwa na that relief or satisfaction. So I believe in stoicism. Like if you cannot change a situation, just endelea ufanye tu in a way that it will be a positive, it will have a positive impact kwako na utaumiza mtu. And that's what I knew. Yeah. So I embrace with the situation. I didn't have, at the moment, I couldn't change it. It happened. So I'm just embracing that moment. I feel bad about it, but the only thing I can say is that I don't want to go back to that. My parents will never believe that I've been having this on TikTok with this one lady, nimemuita majina and stuff like that. I don't want any of that. I don't want any of it. So me, Maggie, I don't want any horribleness. Yeye akitaka kuwa na hiyo horribleness, well, I'll just say suit yourself. But I imagine there are lots, lots of good things that have happened in my life in a way. Hiyo haiwezi nifanya nikose kwenda mbinguni, Don. Yeah. Haiwezi nifanya niende because there are lots of good things happening in my life. Hii hate, the hate, it won't help me. I don't want any of the hate. I don't want any of that. The positivity in my life, the good things that have happened in my life, into my life, they outweigh that one moment situation ya TikTok, and I don't want to be part of it.
And that is good. You are at a better place now. So where actually you've spoken your part, umeweka hizo vitu chini. If she wants to engage you, it's okay. If she doesn't want to engage you, it's okay. But at least you made peace with God and you made peace with yourself. Hello. That's all that matters.
Absolutely. Siwezi taka one day kitu nifanyikia ama imfanyikia alafu I'm gonna be thinking, "Oh God, I wish I'd said this, I wish I had said that." No,
Yeah.
I don't want any of that. So Don, thank you for the moment. I really do appreciate. Mi nitakujanga hapa ukiwa na game natupa kamawe ama kama si mawe natupa nini whatever nitarusha.
Christmas, mpango ya Christmas.
Don, by the Christmas, I usually do,
Ile birthday yako anga wapi, by the way?
but then ni 25 Christmas 25th.
Mimi birthday yako ni 25, hiyo 25 itanipata busy this time around.
But I don't usually do it on Christmas.
Sorry, kuna a friend of mine hapa TikTok namshughulikia stories za insurance. So there's an insurance agent who keeps on calling, nitamcall baadaye.
So mimi sifanyangi Christmas Day, sifanyangi my birthday on Christmas Day, nafanyanga 3 days or 4 days before. Nafanya na birthday yangu naendanga children's home and I usually have a meal with the kids.
Yeah.
Mi sikujangi kwa TikTok kuitisha 1 M.
Utaki kufanya birthday match.
No, wacha nikwambie Don, the most hawa watu hupata mtu akiwa na a million coins, the most wenye wako huku majuu, 1 million coins ni kama £2000 and
Oh, hey.
only.
No.
I promise.
Like Meru Prita kupata 2 million, like almost 2 million Kenya shillings.
No,
Hapana.
no, there's not 2 million.
What?
Kwanza zinakuwa divided by 2, which is 1 point something.
And then after that you convert it in a way that wanachukua tena another portion. Wacha nikupatie the good equation. If kama uko na 5 million coins, gawa mara mbili, that is 250.
5 million coins.
That is 250 coins. 250,000, sorry. No, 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 no.
450, one, 500,000 coins.
No, 200 and 2.5, sorry, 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 2.5 million. Ukipata 500, 5 million ni 2.5, sorry.
Ni 2.5 million shillings.
2.5, yes. Alafu after that, that 2.5, ukitaka kupata the right equation ya UK, 2.5 divide by 30,000, kwa sababu line moja huku UK ni 120. So divide that 2.5 million divide by 30,000, chenye utapata divide by times 120, you'll find the amount yenye umepata ukipata 5 million. It's nothing. It's nothing. In a way unakuja unatusiwa kwa TikTok, unafunguliwa live ati kwa sababu umepata 1 million coins. 1 million coins ni kama 2000 pounds. That is what you're gonna eventually get.
£2,000 is like 400,000 shillings, around 3 or maybe 380 huko.
Yeah. Mimi nimepata lion yenye nilipata ilikuwa 120.
Pounds.
And that is 30,000. That is 30,000 coins.
Yeah, mi mami anasema hapana. I don't know.
It is true. It is true. Mi nilipata lion, nilipata 120 pounds. Haya, nikatumiwa TikTok stars, sijui universe na nani na Letoya ilikuwa 180. Yeah. It is nothing, to be honest. The reason I'm saying it's nothing, unatusiwa kwa TikTok, unatusiwa kwa TikTok, haiwezi fika 1M. Unatusiwa kwa TikTok, unadhulumiwa na watu wanakuchukia, na saa hizo hizo ukiangalia 1 million coins, 1 million Kenya shillings ni less than 7,000 pounds. 7,000 pounds ndio utatukanwa kwa TikTok, utukanwa kwa TikTok. No, you want not unless mimi kaa niko na haki nitapata 50,000 pounds, nitakubali kutukanwa.
£50,000. TikTok King anapatanga hizo.
Yeah, that is the money. So ukiwa huku majuu ukipata 50,000 pounds, hapo umepata kabisa, umepata coins za maana. Hapo ndio utaitwa wewe umetosheka. Lakini 1 million pounds, 1 million nini coins, 2 million coins, it is nothing, and I can assure you it's nothing. Yeah, utusiwe tu hivyo kwa sababu ya 1 million coins. Like matusi, unatusiwa, unatusiwa, unadhulumiwa.
Niliona Meru Pretty nikadhani, hey, these guys are getting a lot of money. Kumbe wakipata in form of cash, that can amount to millions, eh?
Oh no. For her, that will be about 4,000 something. 4,000 pounds something.
£1,000. That's over.
My salary is 3,000. My salary is 3,500.
Eh. Do you know Mwiti is earning more than you?
Yeah, she is. Mi siwezi ficha salary yangu, lakini I rather have my salary kuliko kutusiwa kwa TikTok. Lakini hakuna mtu anatusi Mwiti.
MP alipata 2.5 coins. So that amounts to how much, Yami Mami?
That is 4,000 something pounds.
Eh? Na hizi pesa angepata in form of cash, angepata in millions, eh?
Kama watu wangempatia cash 2.5, that is 2.5 million angepata. Yeah, kama angepatia cash. But I'm really happy for her. Unajua Meru Pretty ako na roho safi. Meru Pretty amesaidia.
Ay, Meru Pretty, I love that lady. Like she has that. Alafu ananga hizo machungu sijui.
She's a lovely person.
Hata nimeleta mtaratara kwa namuuliza swali yake na Meru Pretty waligongananga kitambo. Because
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.